SEETHEAFRICANTV. Fresh, fresh news, news. SEETHEAFRICANTV.
Bwana, kama hapo unavyoona tuko maeneo ya Jangwani, makao makuu ya Yanga Africans, na hapa leo hii ndo kulikuwa na jambo lao wana Yanga, uzinduzi wa jezi zile mpya zilikuwa zikitarajiwa na zikisifiwa sana kabla hazijatoka, na hatimaye tunaona kama hapa tunamwona mwananchi akiwa ametinga uzi huo. Bwana mwananchi, kwanza mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Mzima?
Mimi niko poa kabisa.
Ama jina lako ni nani zaidi wa kutambua?
Kwa majina naitwa Francis Mlange, ni mkazi wa Kariakoo.
Bwana, umesikia faraja gani baada ya kusikia jezi imetoka usiku wa manane kutambulishwa zaidi, na pia ukiangalia jezi hii imeshikwa na marais wawili, ikiwa rais wa Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na pia tukimwangalia rais wa Malawi. Hili wewe kwako una furaha gani zaidi?
Aise, na furaha sana na ndio maana niko hapa kuja kuchukua jezi. Nimechukua hii ya kwanza nikaona haitoshi. Nimekuja kuongeza nyingine.
Ngapi hiyo?
Hizi ziko pea zote.
Eh?
Kuna kijani. Hii hapa nampelekea rafiki yangu. Hii ni ya kwangu pia. Kwa na furaha sana. Na ni jezi nzuri mno.
Kweli hiyo furaha kubwa.
Hajaitokea.
Hichi kitambaa. Hichi kitambaa zaidi.
Sana, ametisha.
Unampa asilimia ngapi design wa hizi jezi ambaye Sheria Ngowi?
100%. 100% kabisa. Kapatia. Ya.
Baada ya kusikia anamaanisha anazitambua hizi jezi jinsi zilivyo, ulijisikiaje faraja yake? Baada ya kuona hii jezi ya njano ina maana fulani fulani, kuna game linaitwa game fulani na unapanga matofali na ikatokea alama ya hii jezi, ulijisikiaje zaidi? Na ndio maana ukaivaa.
Najisikia faraja sana. Najisikia raha sana.
Unajisikia raha sana.
Raha, hata kutembea kila mtu anashangaa. Anasema yeye kweli ndio jezi.
Kuna watu wameanza kuzibeza.
Sasa hivi hadi zimepanda bei sasa hivi. Ikifika jioni haitakuwa bei tena hii.
Sio 40 tena.
Haitakuwa 40.
Bali
Itakuwa ni 80, 90.
Kwa sababu ya ubora wa jezi.
Ubora wa jezi. Jezi ukivaa hata kama huna hela, una enjoy.
Ndio maana hata mimi nimekuona kama una mafuta mafuta, pesa zipo.
Jezi. Jezi nikivua sitakuwa na mafuta.
Bwana, hao ndo mashabiki wa Young Africans kama unavyowaona, wanakuambia kwamba jezi hizi ukivaa bwana unaonekana una mafuta mafuta, na maana hizi jezi zina maana nyingi sana. Jezi ya njano unaambiwa tafasiri yake zaidi, wamepanga matofali, wanakuambia kwamba wao ni uimara, yani ni kama ujenzi ndani ya Young Africans, na ndio maana wakaamua kuiendesha. Na kuna jezi nyingine pia nadhani walitafasiri, kuna jezi ya rangi ya njano ya kijani pia, hii naye pia ina maana yake. Hii namba 8 wanasema kwamba miaka 88 tangu Yanga imeanzishwa Yanga Africans ina miaka 88 mpaka hivi sasa, na ndio maana hizi jezi na kama viherufi vya ndani vya 88. Na pia kuna jezi hii nyeusi pia imetafsiriwa pia na Sheria Ngowi inasema kwamba kwenye koi wanamaanisha ni medali, na pia huku kuna vidrafti drafti 8, kuna nyota wanakwambia wao ni mastaa zaidi, yani wana maana nyingi hizi jezi. Basi hapo hapo tuendelee zaidi. Wewe unavyoona movement za hivi hapa karibuni, unavyoona watu wengi zaidi wamejaa. Hivi jezi hizi zinaweza zikaisha kwa muda huu?
Ya, zinaweza kaisha kwa muda huu. Zinaisha.
Zinaisha.
Hazitachukua muda mrefu.
Mzigo hajaleta mwingi?
Mzigo mwingi. Mzigo toka asubuhi, si watu wamepungua. Mzigo ulikuwa mwingi.
Mzigo ulikuwa mwingi.
Mwingi sana.
Bwana, asante sana.
Asante, nashukuru.
Subscribe at SEETHEAFRICANTV. Thank you for watching SEETHEAFRICANTV.